Mtazamaji wa MokoTV, tupo katika eneo la kiwanda cha Bora na tukio linaloendelea saizi ni uokoaji wa godauni ambalo linaungua moto. Jeshi la uokoaji na zimamoto likiwa linaendelea na juhudi. Hivyo tupate maneno mawili matatu kutoka kwa uongozi wa jeshi la uokoaji pamoja na wahusika.
Naitwa Michael Emmanuel Bachubila, ni Operation Officer mkoa wa Temeke.
Labda pengine tukio hili la moto, taarifa mlipata muda gani?
Tukio la moto tumepata taarifa saa 12:30 asubuhi, na tulipofika kwenye eneo la tukio tulikuta moto umeshatanda godown zima. Na naomba ieleweke, kinachoungua sio kiwanda cha Bora, kinachoungua ni godown katika eneo la kiwanda cha Bora.
Labda pengine hadi sasa mshabaini chanzo ni nini?
Sio rahisi kubaini chanzo mpaka tumalize kufanya kazi ya kuzima moto, alafu baadaye tufanye uchunguzi.
Jitihada zikoje sasa mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi moto tumeshaudhibiti 90%. Hapa tunachokifanya ni cooling ili kuhakikisha umezimika kabisa.
Labda unawaambia nini sasa wananchi ambao wanaweza kusogea karibu kutokana na majanga ya moto kama haya ambapo inaweza ikaathiri hata wananchi, sababu kuna machemical, kuna nini, labda unawaambia nini sasa wananchi?
Kiukweli nitoe rai kwa wananchi, na imekuwa ikitokea mara nyingi, wananchi walio wengi wakiona tukio baada ya kukimbia, wao huwa wanakimbilia tukio. Lakini matukio kama haya si mazuri kuyakimbilia wananchi, kwa sababu maeneo kama haya viwanda wanatumia chemical, na chemical zingine zinakuwa zina sumu ambayo inaweza kuleta madhara kwa mwanadamu. Yawezekana madhara yasionekane leo, lakini baada ya muda ukapata madhara. Kwa hiyo si vizuri kuja kushangaa. Ni muda wa kazi, kila mwananchi aende kwenye shughuli zake, atuachie sisi wenye taaluma tufanye kazi yetu.
Na kuhusu mali labda ambazo zimeokolewa, kuna mali zozote ambazo zimeokolewa?
Kimsingi lile godauni ambalo ndo lenye moto hakuna kilichookolewa, lakini tumedhibiti moto wa kushika magodauni mengine.
Na swala la kiusalama mpaka sasa likoje kuhusiana na swala la mali? Swala la kiusalama kwa ujumla likoje mpaka sasa?
Usalama uko vizuri, wako jeshi la polisi wameimarisha usalama.
Na pia tumeona kwamba moto umekaa muda mrefu. Ni magari mangapi yametumika kuzima mpaka kudhibiti moto mpaka dakika hizo 90%?
Unajua moto ukishashika sio kibatari kwamba utakuja upulize kizimike. Kimsingi tunapofika kwenye tukio la moto, kwanza tunafanya assessment. Kwa baada ya kufanya assessment tunaona tuanzie wapi tuishie wapi. Kwa unaweza kuona kama tumechukua muda mrefu, lakini ni kutokana na nature ya eneo na material inayoungua.
Magari mangapi ya zimamoto ambao mpaka sasa hivi yamedhibiti moto?
Tuna magari kama 6 hivi.
Yamekuja
Kuna kikosi, kuna jeshi, kuna gari la kutoka tawi letu la Ilala, lakini pia tuna gari kutoka Kinondoni, lakini pia tuna gari kutoka airport, lakini tuna gari kutoka Temeke, lakini pia bandari wameleta boza kwa ajili ya kutuunga mkono.
Vile vile mheshimiwa, tumeona katika swala zima la uzimaji wa moto kuna tabu fulani mpaka kufikia kuvunja godown na nini. Ushauri wako kwa wenye viwanda ni ujenzi gani ambao unahitajika kufanyika zaidi ili kuwa na tahadhari hiyo?
Kwenye sheria ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji kuna maelekezo godown iliweje, kiwanda kikoje. Lakini kama unavyojua unaweza ukatoa maelekezo na wananchi wasiyafuate. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine tufike kwenye maeneo kama haya tunalazimika kuvunja ukuta ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kukabiliana na janga.
Afisa afya na usalama mahala pa kazi wa kiwanda cha Bora. Tukio hili limeanza saa 11. Nimepata taarifa saa 11 alfajiri. Nikapigiwa na mlinzi aliyekuwa zamu ya usiku kwamba moja ya godown ya wapangaji wetu imekamata moto. Kwa sababu alikuwa naona moshi, nikawazuia wasifungue mlango, kwa sababu kisayansi ukifungua mlango kwenye moto, oxygen ikiingia, bursting au combustion inaongezeka. Kwa hiyo walifanya hivyo and nikachukua opportunity ya kuwasiliana na fire. Jeshi la zimamoto after 30 minutes wakawa wameshafika. Kwa hiyo tukaanza kufight. Kwa hiyo godown ambayo imeungua mpaka sasa ni moja, na nyingine moja ilianza kushika ya pili, lakini tumesha control. Moto hauenei sasa. Tunapambana kuzima pale kwenye source. Yeah.
Labda mpaka sasa hivi chanzo cha moto ni nini?
Huwezi kujua chanzo cha moto sasa hivi, ni mapema mno. We are doing investigation, technical investigation. Later we will see the source na tutatoa taarifa.